Siwataji, msiogope. Sawa? Wanakujaga hapa. Na niwaambieni pia, vitu vingine huwa hatuongei sana. Unaonyeshwa alikotokea, aliwahi kulala na mtumishi wa Mungu. Na ndio shughuli ya yule mtumishi wa Mungu. Unajiuliza, na alikuwa kanisani na yuko serious, mwana place, ndio anaongoza maombi madhabahuni. Kimkuta na neno la ya kapapa, Bwana shuka. Unafunuliwa kalala na mtumishi wa Mungu. Nawaambiaga, ndio maana napenda nipande nikae naongea na mtu mmoja mmoja ili nisaidie, kwa sababu ninapoongea naye namsaidia, najua. Sasa inaweza ikawa shida ni ya kwako wewe uliyetembea naye au ni yule, lakini mimi sipendi sana huyu aliyetembea na huyo mchungaji. Kwa nini wewe mchungaji watembea na binti? Wewe ndio una shida. Lakini pamoja na kwamba ana shida sasa, bado wewe umeona, alafu unaendelea kuabudu pale, na wewe umekomaa, umependa, na wewe una shida tena. Hivi unaona niko madhabahuni hapa naanza kukutumia vimessage mambo. Hujajua. Vipi umelala? Ah. Maswali ya ujinga ujinga yanajulikanaga eh? Si mnaona eh? Najua mnajua. Sasa mtu kama huyo, yaani mimi siku mtu akiona nimefanya hivyo kwake, kama ni kanisa amen. Amen. Yes, kwa sababu sitegemei kufanya huo ujinga wa hivyo kwanza. Na haliwezi kutokea na halitotokea. Yaani unajua kuna vitu vingine ni kweli. Wanasema mwanadamu akisema hana dhambi anafanyaje? Anajidanganya. Lakini mimi sitaki kuishi kwa kubahatisha kwenye dhambi. Amen. Yaani kwenye dhambi mimi sibahatishi, sitaki kutenda dhambi kabisa, sitaki. Kwa sababu najua napeleka wengine kwa Bwana. Paulo akasema nisije nikapeleka wengine alafu mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Na kuvusha na tunavuka. Naongea na watu. Na tunavuka vizuri bila shida. Kwa hiyo sasa angalia mtu wa namna hiyo kama ametembea na mchungaji, ametembea na mtumishi wa Mungu. Ndani kuna nini humu? Na anamwamini Mungu kwa kiwango gani kwa mtumishi aliyeko madhabahuni? Hamna. Takuwa anajua tu huyo anafanya tu kazi, lakini ni hivyo. Kuna vitu vya kuangalia. Pimeni. Amen. Lakini unapoona kanisa lolote lina shida namna hiyo, toka. Toka, tafuta madhabahu ambayo haina ujinga wa namna hiyo. Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hiyo nataka tuombe.